Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, tumekutana pepa zote ambazo tunaandika mitandao ya kijamii. Tuko hapa na CARRYMASTORY. Unajua CARRYMASTORY kipindi cha nyuma alikuwa anaonekana kabisa alikuwa ni shabiki mkubwa wa Harmonize. Na yeye alisema, akasimama kabisa akasema kwamba mimi kuanzia leo mimi ni mtu pekee ambaye nimebakia kuwa shabiki wa Harmonize baada ya kina Mwijaku kuwa amejikataa, kina H Baba kuwa amejikataa. Lakini CARRYMASTORY alienda ikafika wakati akawa amejikataa kuwa shabiki wa Harmonize baada ya Harmonize kuwa ametangaza, ilikuwa ni show by the way, ilikuwa ni show ya Dar es Salaam, ilikuwa ni mwaka jana nakumbuka. Harmonize akakataa media wale watu wa wale wa online TV, akasema kwamba yeyote atakayekuja kwenye show yangu lazima alipie pesa, sitaki kila siku nione hapa content za bure. CARRYMASTORY kuanzia siku alimind akasema kwamba yani kweli mtu ambaye tumekupambania from zero toka umetoka WCB, tumekuwa tukikusifia tukikupromote bila pesa yoyote, halafu leo hii unakuja kuniambia kwamba eti siwezi kuruhusu TV yangu ingie kwenye show yako kwa sababu eti nachukua content za bure mpaka nilipie, wakati sisi tumekupromote sana. CARRYMASTORY aliamua kumfuta Konde Boy kuanzia kipindi hicho, akaacha kuwa anamshabikia tena. Lakini yeye sasa hivi amekuja, CARRYMASTORY amekuja kuchukua video ambayo siku ya jana nadhani naweza kuwasogezea video ambayo inamuonyesha Diamond akiwa analalamika kwelikweli, na watu wakasema kwamba inaonekana Diamond Platnumz alikuwa anaumia sana, anaumia mno kuachana na Konde Boy. Yani Konde Boy akawa na maisha yake ya kimuziki, lakini pia Diamond akaendelea na maisha yake. Hicho kitu wanadai kwamba Diamond anaumia sana, yani anateseka, anaumia, anaumia sio poa.
Alafu kesho wanatoka wanaenda kututukana. Wanafungua sio na mgambo gengi. Sijui anatoka na kitu gani huyu Zula, Mungu wangu. Kundi lake atalitaje huyu?
Itakuwa Zoo Gang.
Sugengi? Ah, iko hapa. Alafu kesho.
Anaumiaje? Kwamba anatamani Konde Boy angeendelea kuwepo. Lakini pia watu wanasema kwamba sasa hivi pale Diamond hana wasanii, pale WCB hana wasanii tena. Yaani wale wasanii wakubwa ambao walikuwa wanamuingizia pesa nyingi kipindi hicho anafungua record label yake hawapo tena. Harmonize alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaingiza pesa nyingi, lakini pia Rayvanny alikuwa ni msanii ambaye alikuwa anaingiza pesa nyingi, wakifuatia kina Mbosso, Lava Lava. Lakini sasa hivi ukiangalia record label ile ya WCB imeenda kuishiwa wasanii, imeishiwa wasanii kabisa. Tukimzungumzia sasa hivi msanii aliyoko ambaye anafanya vizuri labda ni Zuchu, lakini pia na Mbosso. Lava Lava ndo basi tunamuona kama vile mziki tena kwake hatumii nguvu nyingi sana kuimba. Yaani kama vile kashaacha, kama vile kashajitoa. Kama nilivyotoka kuwaletea habari ni kwamba Mwamba mara mwisho kuposti kazi yake au show yake ilikuwa tarehe 3 mwezi Disemba 2022 akiwa Kenya, show ya Kenya ndio aliweza kuposti page yake ya Instagram. Lakini sasa hivi anachokuwa anakifanya yeye ni kuposti tu zile nyimbo za kina Zuchu, Lese Zuchu katoa utaniua video akaposti, Diamond katoa labda video anaposti, Mbosso katoa anaposti, lakini yeye kazi zake binafsi hatuzioni. Kwa hiyo maswali yanakuwa ni mengi kweli kweli. Sasa CARRYMASTORY amekuja kuposti hiyo video ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz akijaribu akiwa analalamika, anasema kwamba wasanii tunawasaidia, lakini mwisho wa siku wanaenda kututukana na kuanzisha mgambo gang, wanaenda kuanzisha gang zao ambazo hazieleweki, hazina kichwa wala miguu. Kwa hiyo sometimes tunabidi tu tuvumilie tu hivyo hivyo, tuache, kwa sababu unapomsaidia mtu usitegemee return yake itakuwa ni nzuri, inaweza kuwa ni negative au ikawa ni positive. Kwa Diamond bana, issue ya kuwa unamuongelea Mwamba bora tungeachana nayo, kwa sababu yote ni matokeo katika maisha, yote ni aina ya changamoto ambazo tunazipitia. Unaweza kumsaidia mtu, lakini pia watu wanasema kwamba Diamond anakuwa anakumbuka yale mema ambayo alimfanyia Harmonize, lakini hakumbuki yale mabaya ambayo alimfanyia Harmonize. Lakini pia Harmonize anakuwa anakumbuka yale mabaya yote ambayo alifanyiwa na Diamond, lakini yale mema anakuwa yakumbuki. Kwa hiyo wote wangekuwa wanakumbuka yote mabaya na mazuri ambayo alimtendea mwenzie, basi huenda hata urafiki usingekufa. Wangeona kabisa kama ni sehemu ya maisha na binadamu ndo tulivyo, tunabadilika sana. Kabisa kaposti video na kaja kusema kwamba sema kwa wasanii waliomuumiza Diamond kuondoka kwao ni Harmonize ndio kilimuuma mno kuliko wasanii wowote, kuliko msanii yoyote. Lakini msanii ambaye ashatoka pale ni Harmonize tu pamoja na Lava Lava, Rayvanny pamoja na Rich Mavoko. Lakini huyu hapa kijana anaonekana alikuwa anaingiza pesa nyingi mno, ndio maana Mondi huwa anajisikia vibaya mno. Huwa anajisikia vibaya mno. That's why haachi kuongelea hili swala, haachi kuzungumzia hii issue ya kwamba Konde Boy alipoondoka mambo yote haya yalitokea, akaanza kunisema vibaya, akaanza kunitukana. Lakini inabidi tu ajue kwamba ni sehemu ya maisha, ndo binadamu walivyo. Binadamu wameumbwa hivyo, wameumbwa kuwa na mambo ya ajabu ajabu. Unamsaidia mtu usitegemee atakuja atakurudishia kitu ambacho ni kizuri, kile ambacho mwenyewe una expect kukipata. Sometimes maisha yanakuwaga ndivyo sivyo. Wasi kwamba umeongea fakti, yani hiyo ndoto itamzindua kabisa. Diamond of course alikuwa anampenda sana Mwamba, alikuwa anampenda mno, alitamani huenda afike mbali, au yeye atakapostaafu muziki alifikiria huenda Konde Boy atakuja alisi mikoba yake, lakini Konde Boy naye pia akawa anafikiria mambo yake. Wasa kwamba Diamond sio mtu mbaya, ila watu wabaya ni wale watu ambao wapo kati. Hata Lukamba pia anasema hivyo hivyo, Harmonize pia alisema hivyo hivyo kwamba watu wote ambao wapo karibu na Diamond ndio huwa ni wabaya, wanachongelea mambo, wanakuja na stori za uongo, wanamletea Diamond maneno, mwisho wa siku Diamond anachukia na kusababisha watu kuanza kujikataa mmoja mmoja. Usema Harmonize versus Diamond Platnumz, everyone knows a sexy Diamond call me Harmonize water, nite mimi ni maji, kila sehemu nipo, utanitaka tu. Harmonize hata afanye nini ni habari ya mjini kwa sasa. Wewe sio kwamba wewe si ulishasaidiwa, halafu ukakaa kimya, watu waliokusaidia ukawapotezea. Kwa hiyo umeona jinsi inavyouma. Wasema hawa wanajuana, tuache hadi mwisho wa dahali jamani, tuache hadi mwisho wa dahali, tutajua nani ni nani na yupi ni yupi. Wasema inauma sana, mtu kakuonyesha maisha leo unamdharau, Konde atabaki kuwa mvuta bangi tu mpaka atapata wazimu. Huo ndo ukweli na wala haubadiliki. Wasema kwamba mimi naona kama walipanga njama ya kumtokomeza Alikiba. Ujue huyu jamaa ni mwana arts mzuri, yani Konde Boy na Diamond kuna kitu ambacho walikifanya, yani wanatuenjoy sisi tuone kama kana kwamba tuone kana kwamba kuna kitu ambacho tuone kana kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Okay. So kwamba mimi nampenda sana Mbosso, lakini na wasanii wengine pia wa Tanzania ninamkubali ni Jay Melody. Wengine wote watajuana wenyewe huko, lakini mimi huyo ndo msanii pekee ambaye ninampenda. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunakutana nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.